Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine, karibu jisikie uko nyumbani bwana. Kilichonileta hapa ni kuhusiana na story ambayo imetrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, sana sana kule Instagram. Nikasema si mbaya nije nipige story mbili tatu nayo uweze kujua kinachojiri, kinachoendelea kule mjini. Story kubwa ni kuhusiana na gari ya bibie Hamisa Hassan Mobetto ambayo alijipa zawadi ile jana katika ile birthday party yake pamoja na mama yake ambao walikuwa wakisherehekea kuongeza miaka katika umri ambao amefikisha. Tunafahamu Hamisa ana umri wa miaka 25 ambayo alitimiza tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2019, atimiza miaka 25, lakini mama yake hajaweka wazi kwamba ana umri gani kwa sababu Hamisa na mama yake wanazidiana siku mbili. Hamisa amezaliwa tarehe 10, mama yake amezaliwa tarehe 12. Sasa kilichotokea ni nini? Wakaona ni bora waje waifanye party pamoja. Sasa jana ndo ikafanywa tarehe 14. Kilichofanyika pale, matukio yamekuwa mengi, watu mbalimbali wamehudhuria, lakini zaidi Hamisa akajitunza gari aina ya Range Rover. Ile gari imeleta maneno kiukweli, kila mtu anasema we Hamisa. Gari inasoma plate number zile za Afrika Kusini, na moja kwa moja inavyosemekana ni zawadi ambayo imenunuliwa Afrika Kusini, lakini kuna watu wanasema kuna the story behind, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia ila havijataka kuwekwa wazi, lakini kiukweli mambo ni mengi, muda hautoshi. Ni shughuli yake ilifana kiasi kikubwa kwa sababu ilikuwa ni kama tuseme birthday fulani hivi ambayo haihitaji watu wengi sana kama birthday za watu wengine ambao kama umewahi kuzishuhudia watu wanakuwa nyomi nini. Naona karibu mastaa wengi sana mwaka huu wamefanya birthday fulani hivi kama za kifamilia na watu wa karibu tu. Tuliona kwenye birthday party ya Wema, kama unakumbuka, hata Wema alifanya birthday fulani hivi ambayo haihitaji manjonjo. Unajua, kwa mfano mtu kama Wema amekuwa akifanya birthday ambazo yani ni shughuli watu mnapewa makadi manini, lakini mwaka huu alifanyia Element Club ya kawaida sana. Tukaona kwa Aunty Ezekiel, ingawa yeye kama alifanyia pale katika ile pub yake ya The Lux, lakini Auntie yeye ni kama alifanya hata kidogo, watu wengi kidogo walihudhuria tofauti na Wema. Ila sasa kwa upande wa Hamisa hakuweza kuleta lile nyomi la marafiki wote hao. Miongoni mwa watu ambao niliwaona kuna Irene Uwoya, kuna Irene Paul, kuna Lil Ommy ambaye ni mtangazaji kutoka Times FM, kuna Mwijaku ambaye ndo alikuwa MC, kuna watu kama kina Tunda pamoja na Whozu, tunafahamu kwamba hao ni familia yake, lakini pia kina Official naye yule mke wa Moni Centrozone na watu wengine ambao waliweza kuhudhuria. Haikuwa eti ile ya too much watu mpaka joto, unajua kwa anti palifura kiukweli. Kidogo anti ndo unaona kama mwaka huu alifanya birthday yenye watu wengi sana. Lakini sasa kama ambavyo unafahamu mama yake Hamisa na Hamisa wote walikuwa wanasherehekea pamoja siku ya jana. Kwa hiyo ni birthday fulani ambayo ilikuwa nzuri yenye heshima zake, kwa sababu pale alikuwepo mama. Naona hata watu hawakuvuavua nguo ovyo katika kucheza kihasara. Ilikuwa ni furaha tu, mnafurahi, watu wakalishana keki pale pamoja, wakafurahi. Kiukweli ilipendeza kiasi kikubwa. Lakini sasa watu wanasema kwamba eti Hamisa ameitia birthday dosari baada ya kusema kwamba ile gari ni zawadi amejipatia. Kwa mujibu wake anasema ni zawadi amejipatia, wengine wanasema kwamba ni zawadi ambayo amepatiwa na mtu, lakini yote ni yote, ni nani ambaye muhusika aliyetoa gari hili? Hapo ndipo ambapo maneno yamekuwa mengi sana, kila mtu anataka kumjua nani alileta ile gari, kwa sababu yani kweli Hamisa akajitunze gari hali ya kuwa hana nyumba. Hayo ni maneno ya mashabiki wanaulizana kwamba unawezaje kununua gari yenye gharama kiasi kikubwa tena Range Rover akati kabisa wewe huna nyumba, unawezaje? Eti maswali ya mashabiki wanaulizana kule Instagram, eti si bora hiyo pesa ya kununua gari angeenda kujenga pigi majoe huko sijui wapi huko Vingunguti ndani ndani, kuna viwanja vinapatikana vya gharama ndogo sana, 700,000 unapata kiwanja kizuri, unapaua pale, yani tuseme unaanzisha msingi, unavunja kama ni mawe. Tena Dar es Salaam sehemu kubwa haina mawe, sio kama miji mingine kama Iringa huko Mwanza sijui wapi kunakuwa kuna mawe sana. Kwa hiyo kule panakuwa ni tambalale sana. Kwa hiyo unaenda unapiga msingi, mwisho wa siku unasimamisha kibanda chako cha vyumba viwili cha kukaa mama na watoto chako peke yako, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni maswali ambayo watu walikuwa wakijiuliza sana. Watu wanasema kwamba yani unawezaje kujitunza gari wakati umepanga? Wengine wanasema jamani, kama wote tukijenga ni nani ambaye ataenda kupanga kwa mwenzie? Kwa hiyo kila mtu amekuwa akiongea, huyu huyu anamjibu, huyu akizungumza hivi, huyu anamjibu. Kwa upande wako unadhani ni bora Hamisa angeweza kutengeneza kwanza makazi ya kudumu, kwa sababu tunafahamu Hamisa amepanga na analipa milioni 12 kwa mwaka katika nyumba ambayo anaishi. Ni kwamba kila mwezi analipia milioni 1 kodi. Kwa hiyo kila inapofika mwezi wa 12 kuelekea mwezi wa kwanza anapaswa atoe milioni 12 katika nyumba ambayo anaishi, na ni nyumba ambayo imekuwa ikileta mtafaruku, sababu awali alikuwa akilipiwa na Diamond Platnumz. Hapa katikati tulisikia mambo yamekuwa vurungati vurungati, yani mamake Diamond anamwambia Diamond asimlipie kodi, lakini Diamond anabidi alipe kwa sababu pale anaishi mtoto wake. Kwa hiyo watu wanajiuliza, mpaka unakuwa unaenda kupewa kodi kwa masimango, kwa nini hiyo pesa uliyojinunulia gari usingeweza kutengeneza makazi? Juzi juzi hapa tuliona Hamisa amemtunza mama yake gari aina ya Alfa ambayo thamani yake ni kama milioni 15 na kuendelea. Kwa hiyo watu wanasema kwamba hizi pesa ambazo wanakuwa wananunua magari na mama yake kujitunza tunza magari, si ni bora wangefanya vitu vya maana, vitu vya msingi ambavyo vingekuja kuwasaidia baadaye. Na jambo la msingi ambalo kwa mujibu wa mashabiki wanaliona, wanasema ni bora angeweza kupata makazi ya kudumu. Nakumbuka kipindi Hamisa amemtunza mama yake gari, aliandika caption fulani ilikuwa nzito, alafu mwishoni kama kumpongeza, kumwambia mama, nimekupa zawadi hiyo nini na nini, akamwambia lakini lile gari la ndoto yako nitakununulia tukimaliza mjengo wetu. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba wanajenga, ingawa hawajaweza kuonyesha nyumba yao wanajenga sehemu gani, imefikia level gani, imekuwa kimya kiasi hicho. Lakini nakumbuka kipindi anamtunza mama yake gari alisema kwamba lile gari la ndoto yako nitakutunza tukimaliza mjengo wetu. Kwa hiyo ni dhahiri wanajenga. Sema ndio hivi vile mashabiki wanataka mtu akiwa anajenga awaletee, kama akianza kununua simenti, akifikia hatua ya mabati, akifikia hatua ya misumari, basi kila hatua wao wanaijua, ndo wanajua kwamba fulani anajenga. Lakini kuna watu wengine wanaamua kupeleka mambo yao kimya kimya. Kwa hiyo watu wana doubt, wanasema haiwezekani, Hamisa unajinunulia gari kali kiasi hicho hali ya kuwa hauna nyumba ya kuishi, unaendelea kupanga. Niambie kwa upande wako, unadhani ni sahihi kuweza kununua magari ya thamani kiasi hicho hali ya kuwa mtu huna nyumba ya kudumu ambayo ni mali yako mwenyewe? Kwa hiyo unaweza ukadropisha comment yako katika hilo, alafu mimi nitapita nayo. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Nani ambaye ameleta gari ile? Wengine wanasema kwamba gari ile ametunzwa na bwana yake mpya kutoka Afrika Kusini, na ndio maana ina plate ambazo zinasoma kutoka Afrika Kusini. Wengine wanasema kwamba ni kweli zawadi amejinunulia kama ambavyo amesema ya Hamisa, anasema ni boss lady ndio maana akajinunulia zawadi, lakini watu hawataki kukubali. Wengine wanasema ile gari ni zawadi yake mwenyewe kajitunza, ila ameinunua Afrika Kusini. Wengine wanasema hapana, kwani umeshindwa kununua gari kwingine mpaka ukanunua Afrika ya Kusini? It means kwamba kibwana, watu wanasema bwana yake Papa PDG ambaye amemtunza gari hiyo ni mtu ambaye anaishi Afrika ya Kusini. Kwa hiyo mimi sijui tu, lakini kiukweli maneno yamekuwa mengi sana kuhusiana na gari ya Hamisa, kila mmoja anazungumza lake. Mwijaku kipindi anainadi pale zawadi aliyojipa Hamisa alimsifia sana, akampongeza, akasema ana akili, mwanamke ambaye anajituma, ameamua kujipa zawadi ya gari. Na watu mbalimbali walimpongeza wakasema kwamba kweli bwana, hongera, unajua kujitunza gari bwana si jambo rahisi. Kuna watu ambao wamestruggle muda mrefu sana mpaka leo hata magari hawana. Unajua vile vikirikuu tu vidogo unakuta mtu hana. Wewe umeweza kujitunza gari, tena gari ya thamani, kwa hiyo ni jambo la kukupongeza. Sasa je, anapongezwa Hamisa, anapongezwa aliyenunua gari? Kwani jamani gari amenunua nani? Mbona mnakuwa mna maneno sana? Lakini kitu kingine watu wanasema kwamba gari ile atakuwa amenunuliwa na bwana yake ambaye ni Fred Vunjabei. Fred Vunjabei huyu ni bwana ambaye ana maduka pale Dar es Salaam na ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali, ni kama kaka yake na Whozu, kwa sababu ni pacha, tunasema ni rafiki wa Frank Knowles ambaye ni kaka yake na Whozu. Sababu hata Whozu na Tunda jana tuliwaona wakiwa kama familia ya Hamisa, wanamuitaga shemeji shemeji shemeji. Kwa hiyo inavyoonekana lile gari ametunzwa na Fred Vunjabei kwa mujibu wa watu wengine namna ambavyo wanasema. Sasa hatujui kama Fred Vunjabei ndo amelinunua Afrika Kusini akaja kumtunza baby mama wake au inakuwaje, lakini maneno yamekuwa mengi sana, kila mtu amekuwa akizungumza lake kwamba oh, huwezi ukanunua gari hali ya kuwa hauna makazi ya kudumu. Lakini mimi nasema kwako si ni pale ambapo unapalipia kodi, eti unalala unaamka unamlipa mama mwenye nyumba kodi, si ni kwako au vipi? Kwa hiyo watu wakaanza kusema kwamba asiseme pale ni nyumbani kwake, anamlipa mtu milioni 12 kwa mwaka, kwa nini asiseme kwake? Lakini tukienda mbele tukirudi nyuma, uchumi pia tunautazama, ili kwa watu wanasemaga kwamba oh, Hamisa hivi na hivi, lakini muda mwingine tuambiane ukweli, milioni 12 ni nyingi sana. Yani katika hali ya kawaida ni pesa ndefu sana ambayo wengine tutafanya kazi mpaka hivyo hata kwa mwaka tunaweza tusiifikishe, au vipi? Sasa kama inakuwa hivyo, kwa nini usijikusuru ukatunza walau chako ili mradi ukamiliki chako, kuliko kila siku kumfaidisha mwenye nyumba milioni 12 unamlipa kodi, wakati ukienda kutafuta nyumba ya vyumba vitatu viwili kama milioni 30 hivi utaweza kujenga, si ndio? Na mamake alisema kwamba Hamisa akisaini mkataba si chini ya milioni 50, milioni 30. Sasa kwa nini asifanye vitu hivi? Kwa hiyo watu wamekuwa wakihoji hivyo. Si maneno ya Fatma, ni maneno ya baadhi ya mashabiki, namna ambavyo walikuwa wakijadili na kusema kwamba utoto huu Hamisa atauacha mpaka lini, kushow off. Watu wengi wamekuwa wakisema wanajitunza magari, lakini mwisho siku ile magari hayaonekani yalipoishia. Tutazame gari ya juzi juzi tu hapa, Aunty Ezekiel alimtunza Wema katika birthday, lakini mpaka leo ile gari hayuko nayo Wema, anaendelea kuitumia Aunty. Kwa hiyo kumbe ni gari ambayo ilikuwa ni ya Aunty, ameletewa na bwana mpya, ila aliamua tu kujishow off pale, ionekane amempa Wema zawadi, lakini katika uhalisia hakuna zawadi yoyote ile ambayo Wema alitunzwa na Aunty. Kwa hiyo Mastaa imekuwa ni kama tabia zao, anasema amejitunza gari, lakini kumbe ile gari kuna behind the scene ya gari ile ina mtu mwingine, ina papa PDG amejitolea, ina nini, vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea. Mimi nakumbuka mwaka mmoja ambao Diamond Platnumz ilisemekana amemtunza gari yule nani Official Lean, ile gari haikuonekana ilipoishia, yani alionyeshwa kwenye birthday, mwisho siku mpaka leo Haikuonekana iliendaga wapi. Aya, mama yake Diamond Platnumz amekuwa akitunzwa gari, aliwahi kutunzwa gari na Wema, likaja hivyo hivyo la show off, halikuonekana lilipoishia. Kwa nini vitu ambavyo vinakuwepo, mtu anasema kwamba amejitunza gari, ametunzwa gari, lakini mwisho siku inakuwa uongo, vile vitu vinakuja havionekani vilipoishia. Kwa hiyo watu wakawa wanamshauri Hamisa, wanasema hivi vitu vya kushow off mwisho siku ni kama vile unakuwa unapunguza baraka, sababu Mwenyezi Mungu anataka kukubariki, anaona unacho, kumbe hauna. Msemo wa Mboto, anatuma malaika wake waje wakubariki. Ah, fulani ana gari, fulani ana nyumba, kumbe ile sio nyumba yako, kumbe kile sio kitu chako. Mwisho siku baraka zinashindwa kuja, zinaenda kwa mtu mwingine, hali ya kuwa hazikuwa zinatakiwa zije kwako. Ingawa mimi na imani kwamba kilichopangwa na Mwenyezi Mungu kama ni chako, hakuna ambaye anaweza kukizuia. Yote ni yote, Mwenyezi Mungu akiamua kukupa anakupa tu. Sema hiyo ni misemo ambayo watu wamekuwa wakiitumia, lakini sidhani kama ni misemo ambayo inaishi sana katika ukweli wa Mwenyezi Mungu. Sidhani Mwenyezi Mungu kama amepanga riziki ni ya Hamisa, itakuwa ya Hamisa tu, haiwezi kuwa ya Tunda au haiwezi kuwa ya Batuli au haiwezi kuwa ya Wema. Lakini kilichoonekana kwa Hamisa jana, amejitunza gari Land Rover kali fulani hivi. Sasa niambie kwa upande wako, unampongeza kwa kujitunza gari au unamshauri nini? Ni bora ajenge kwanza ndo aweze kumiliki gari? Hebu tuambie kwa upande wako, alafu mimi nitapita nayo comment yako. Mimi naitwa Fatma na hii ni Bora Media. Usikose kusubscribe kisha bonyeza alama kengele ukawa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pale ambapo tunakuwa tumekuupdate kwa namna moja ama nyingine. Nikutakie weekend njema, bye bye.